Naam, katika kasri jioni hii, Rais wa Kenya William Ruto amemtaka Waziri Mkuu Musalia Mudavadi kusimamia wizara zote nchini humo. Tutaangazia mapinduzi ya teknolojia ya akili mnemba AI katika sekta ya ajira pamoja na uwezo wa kuhifadhi na kutafsiri taarifa. Na wakati Tanzania ikiadhimisha kilele cha wiki ya kupambana na bidhaa bandia, wananchi wameiomba mamlaka kutoa elimu ili kunusuru afya za walaji. Na katika michezo, hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la Kagame inaanza kutimua vumbi kesho, lakini kitu gani kimesababisha michuano hiyo kupoteza mvuto kama ilivyokuwa awali? Karibu katika KasriLaKikeke. Jina langu ni Mfalme Salim. Jioni hii nitakuwa na binti Mfalme Rukia Mohamed, mwana Mfalme Tebidawe akitupa za hapa na pale, na binti Mfalme Sara Kikia kwa habari za michezo. Hapa ni nyumbani, karibu sana.
Unatusikiliza kupitia 92.1 Crown FM. Vile vile unatuona kupitia YouTube. Kumbuka unaweza kutuma ujumbe wako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na X ya Crown FM na Crown TV. Karibu.
Sambamba kabisa na sisi ndani ya studio tuko na DJ Treza.
Okay, you know what?
Bila shaka ugeni sio mwingine wa single for real. Najua ulipenda kuzunguka dunia hii na leo umerudi kwa kunipa ripoti mpaka humu karejea, mizigo kakupokea, mengi ukanielezea, ni mengi umejionea. Hii dunia ina mengi matatizo, ulimwengu una vingi vikwazo. Kabla hujafanya maamuzi ungepima, kipi nimetenda kwako kakimepima. Wivu ulikufanya ukasepa na mashoga zako wewe wakakutepa uko Dodoma, Kampala, Arusha, Mwanza, wewe unaonekana, wewe unaonekana, wewe unaonekana.
Hii ni Crown FM.
Kumbe kizungu, kumbe kizunguzungu cha mapenzi, kumbe kizunguzungu cha mapenzi, kumbe kizunguzungu
Maisha sijawahi juta, majonzi yako mimi vipi tafuta, uongo mwingi sikuweka nukta, majuto ni mjukuu leo naumbuka. Penzi ulilonipa lilinisaulisha mpaka nikahisi wendo wangu wa maisha. Penzi ulilonipa lilinibadilisha, kabadili mfumo wangu wote wa maisha. Penzi nililopata kwako nilifurahi sana, furaha yangu kwako kama niko paradise. Penzi nililopata kwako nilifurahi sana, furaha yangu kwako kama niko paradise, kama niko paradise, kama niko paradise, kama niko paradise, niko paradise. Amerudi, najuta yote nilotenda baby, amerudi, najuta yote nilofanya kwako, amerudi,
Saa 12 na dakika 8 na moja kwa moja tuanze kuangalia taarifa ambazo tunazo jioni hii. Teknolojia ya akili mnemba AI tangu kuzinduliwa kwake imetajwa kufanya mapinduzi makubwa sana katika sekta ya ajira kutokana na uwezo mkubwa wa kuhifadhi taarifa tofauti.
Akili mnemba inatajwa kuwa na uwezo wa kujibu maswali, kuunda ujumbe unapohitajika kutoka kwa mtumiaji na kuifanya kuwa program ya internet inayokuwa kwa kasi zaidi. Tumezungumza na wananchi ambao wameeleza athari hasi na chanya kutoka kwa ujio wa teknolojia hiyo.
Kwa ninavyoelewa, akili mnemba ni inasimama kama program ambayo ipo kwa ajili ya kurahisisha baadhi ya vitu, aidha ni kimasomo, kikazi, kibiashara na kadhalika.
Akili mnemba kwa Kiingereza ambayo ni artificial intelligence ni program, of course ni program ambayo inakusanya elimu au tuseme knowledge ya vitu vingi sana duniani. Ya, nahisi hivyo kwa ufupi, hiyo ndo akili mnemba au artificial intelligence kwa Kiingereza.
Athari za akili mnemba ni zipi?
Akili mnemba ina athari nyingi. Sasa nikichukulia athari ambayo inaweza ikawa kama key au main athari ni kwamba katika kazi vijana wengi wanakuwa wanakosa ajira kwa sababu wanakuwa wanachukua kitu ambacho kimewekwa kutoka katika akili bandia na kukiweka kama kilivyo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa hawana ile knowledge yao wenyewe kutumia kitu ambacho kipo kwenye akili zao ambacho wanakifikiria kwamba hiki hapa ni sahihi, hiki hapa natakiwa nikifanyie kazi. Na mara nyingi inagundulikaga kwa unakuta watu wengi wanakosa kazi au hata wakiwa kazini wanakuwa wavivu kufikiria kwa sababu wanajua kuna kitu ambacho kipo tayari, nikiandika tu italeta 1 2 3.
Kwa kizazi cha sasa ukizungumzia athari tunazungumzia katika pande mbili ambayo ni positive na negative. Kwa upande wangu artificial intelligence, I mean hiyo akili mnemba kwangu naiona ina faida kwa sababu akili mnemba inarahisisha mambo. Kwa mfano kuna vitu sasa hivi kuvijua wewe ni mpaka uende shule, mpaka ufanye nini, lakini ukiwa na akili mnemba kimsingi huna haja tena ya kufanya hivyo vitu. Kwa mfano mimi kwenye simu yangu natumia hapa, ukiingia huko utakuta na akili mnemba ndio natumia kila siku. Yaani lazima niingie niangalie hichi nini, hichi kinamaanisha nini, fanya nini. Ni kwa upande wangu ni nzuri, ila kwa upande wa hiyo negative effect yake ni kwamba akili mnemba inavyoingia kwenye elimu sasa ndio inaenda sasa kuharibu, kwa sababu mfano madaktari, mainjinia wanatumia muda mwingi kwenye artificial intelligence, na maana wanapata elimu yao huko. Watu wengine hadi wanafaulu mitihani yao kupitia artificial intelligence. Kuna kama ilikuwa ni miezi ya nyuma nyuma, kama sio mwaka jana mwishoni, kuna mwanafunzi huko Marekani anaishukuru sana artificial intelligence kwa sababu imemsaidia kufaulu mitihani. Kwa hiyo kimsingi mtu kama huyo sasa anapokuja kuingia kazini hamna atakachofanya kwa sababu amefaulu, amepita kutumia artificial intelligence. Kwa kwake itakuwa ni ngumu sana na ina maana sasa italeta madhara kwa upande huo. Lakini ikitumika positively ni nzuri sana kwa sababu ina faida kubwa.
Maoni ya baadhi ya watu ambao tumezungumza nao kuhusiana na akili mnemba, AI, artificial intelligence. Ndani ya studio tuko na mkurugenzi mkuu wa tume ya TEHAMA Nkundwe Mwasaga.
Yes.
Vile vile tuko na Zephania Reuben ambaye ni mtaalam na mtafiti wa akili mnemba. Bwana Mwasaga, mimi nataka nikuulize wewe kwanza swali, akili mnemba tuiogope au tuikumbatie?
Akili mnemba inatakiwa tuikumbatie kwa sababu dunia siku zote inaenda mbele. Teknolojia hii imekuja kama teknolojia nyingi ambazo zilishakuja tangu mwanzo. Kinachotakiwa tujiandae, tufanye ubunifu katika eneo hilo ili tuweze kufanya vitu vikubwa. Upande sisi wa serikali tunaangalia teknolojia yote ambayo inatengeneza kazi na inaongeza pato kuu la serikali.
Inatengeneza kazi, inaua kazi, mkurugenzi?
Inatengeneza kazi.
Zephania, tukitizama hii, watu wanaitumia vibaya, hasa wanafunzi kama hivyo unavyosema, watu kuandika nyimbo, ubunifu, unaiambia tuifanye kitu fulani na kufanyia kitu fulani. Ni kitu cha kufurahia hicho?
Inaweza ikawa ni kitu cha kufurahia lakini pia cha kuogopa, kwa sababu Kuna faida kwa maana inaweza ika save time au mtu akawa productive zaidi, lakini itakuwa ya kuogopa pale ambapo kuna baadhi ya watu hawatokuwa pale tena. Kwa mfano, labda kuna watu ambao ni waandishi wa nyimbo, tunajua pengine wanapata pesa kwa kuandika nyimbo za watu, maanake yule mtu tena anaweza asiwepo au asinufaike tena au asipate kile kipato ambapo pengine alikuwa anakipata kwa kuandika nyimbo. Kwa kuna two sides kama kawaida ya teknolojia, lazima iwe na pande mbili. Yeah.
Sawa, Bwana Masaga, umesema serikali inakumbatia swala hili. Tumeona mataifa kama ya Marekani na Uingereza na mataifa mengine mengi yaliyoendelea, ujio wa akili mnemba wanaochukua kwa tahadhari sana na wanataka kuwe na kanuni na udhibiti kwamba isizagae.
Ndio.
Hapa kwetu sisi tuna mikakati gani?
Unajua, ukiangalia katika eneo la akili mnemba linavyopokelewa na nchi mbalimbali duniani, kitu cha msingi ni kuangalia hizo nchi zina uwezo gani katika eneo hilo la teknolojia. Zile nchi ambazo zina uwezo mkubwa wa kufanya ubunifu, kufanya innovation, wao mara nyingi wana promote. Zile ambazo ziko nyuma nyuma kidogo katika eneo hilo, katika hizo nchi zilizoendelea, wenyewe wanapenda kuregulate, kwamba wanaangalia sana mambo ya ethics, bias na vitu vingine ambavyo watu wenyewe wanavyoona kwamba ni vya msingi hasa kulinda masoko yao na kulinda watu. Sisi hapa ukiangalia tunachukua vyote viwili kwa pamoja. Au kwa Kiingereza wanasema hybrid. Kwamba tuna promote kwa vijana wafanye innovation kwa sababu hii ndio teknolojia ambayo ipo, na vile vile tunaangalia sasa masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi, faragha za watu na mambo mengine ambayo yanaonekana yanaletwa na hii teknolojia. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake, hii teknolojia ni teknolojia nzuri na ina potential kubwa sana ya kuleta vitu vizuri katika economy zetu kama za nchi kama Tanzania. Cha msingi ni kwamba nchi ambayo itaipokea kwa haraka na itatengeneza mazingira ambayo akili mnemba inaweza ikatumika vizuri, ndio itakuwa ina future kubwa katika kikanda au Kiafrika na sehemu zingine. Na sisi we are keen kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaongoza katika eneo hilo. Kwa mfano kama kwa Tanzania, nadhani utafahamu mahakama ya Tanzania imeanza kutumia akili mnemba muda, wala sio kwamba ni mwaka huu. Wenyewe wamekuwa wa kwanza, na kutokana na ufuatiliaji wetu inaonekana ni wa kwanza kwa Afrika kwa kutumia kwa kiasi.
Wasiwasi wangu ni kwamba tusije tukaiachia mashine zikaja zikaanza kututawala sisi sasa, manake zenyewe zikafanya kila kitu, sio?
Hilo jambo ndo watu wengi wanatengeneza hofu kwa ujumla wake. Unajua akili mnemba ziko za aina tatu. Kuna ile ambayo unaiandikia sheria inafanya kama inavyofanya. Kuna hii nyingine sasa hivi ambayo imepata sifa kubwa sana ambayo inaweza kutengeneza text, video kama ulivyomueleza Zephania rafiki yangu hapa. Lakini kuna ya tatu ile ambayo tunasema kwamba sasa ina uwezo kama wa binadamu, tunaita super intelligence. Huko hatujafika bado kwa sababu akili mnemba haijakuwa na nafsi. Binadamu ana nafsi.
Lakini nafsi iko njiani.
Lakini kuna limitation zilizokuwepo. Kwa mfano kuna limitation ya uwezo wa kuchakata au kwa Kiingereza tunasema computation. Kuna limitation ya idadi ya data ambazo zipo na algorithm ile ambayo ndio ina drive akili mnemba. Bado kuna limitation kufikia uwezo wa binadamu. Binadamu ana uwezo mkubwa mpaka sasa hivi bado. Hizo mashine tunazoziona zina, kwa mfano kama robot, wengi wana uwezo wa mtoto wa miaka 3. Kwa hiyo anahitaji mtu wa kumcontrol. Huwezi kumchukua mtoto wa miaka 3 kumwambia aende mjini kutoka hapa. Kwa sababu ukitoka nje ya nyumba yako tu unaanza kukutana na sheria nyingi za kuvuka barabara, kuongea na watu na vitu vingine. Maisha yetu sisi yako kidogo complex, ila tunachukulia tu kama ni rahisi. Kuishi mjini maana yake una interact na sheria nyingi za haki za binadamu na vitu vingine. Robot bado hajafikia huko.
Unavyocheza na Zephania utaniambia hapa, unacheza michezo ya kwenye kompyuta ya online ile.
Yeah.
Na kwa mfano unacheza draft au unacheza chess na mashine inakushinda na unasema haifikiri kuliko binadamu.
Ndio.
Yeah.
Sasa
Yeah, mimi nitajazia hapo kama alivyosema daktari, of course ziko katika level tofauti. Sasa kumshinda binadamu, najua kuna moja ambao ni recently, kuna mchezo mmoja ambao ni maarufu sana, nadhani ni Korea Kusini, naitwa Go. Sasa walitengeneza AI system ambayo ili beat ambaye ni like mshindi wa dunia wa hiyo Go, nini mchezo wa Go. Sasa ukija kwenye kumshinda binadamu, mimi pia bado siamini kama tunaweza tukafika huko recently. Kwa sababu gani? Kwa sababu intelligence ya binadamu inatengenezwa na different Components, yani kuna components nyingi sana ambazo zina define intelligence ya binadamu. Nitakupa mfano mmoja mzuri ambao wanapenda kuutumia kwamba kwa mfano mimi niko kwenye ndoa, nimepata changamoto za ndoa. Nita prefer kwenda kuwa counseled na AI au binadamu? Ungechagua kuwa counseled na nani?
AI.
Kwa nini?
AI, maana huyo binadamu mwenyewe na unakuta binadamu mwenyewe na matukio ananifundisha nini mimi?
Faragha. Kwa sababu ya faragha.
Ehe, sasa ndo nakuja kwenye kesi moja. AI imefundishwa na matukio ambayo tayari yapo, haina any ile self aware ya kitu husika, ila binadamu kwa sababu ameface vile vitu inakuwa rahisi kukuadvise. AI itakuadvise kutokana na vitu ambavyo imekuwa fed ambavyo vinaweza visiwe relevant kwa kesi ambayo imekukuta wewe.
Lakini binadamu pia si anazungumza kutokana na alichokipitia, experience.
Experience.
Sasa kuna kitu kimoja, kuna feelings pale unapokuwa unazungumza na binadamu tofauti na ukiwa unazungumza na AI.
Empathy.
Haina any feeling kufeel what you are feeling, lakini binadamu
Jamani.
Kweli, mashine ngapi
yeah.
Sio kweli.
inakwambia samahani.
Sasa ile samahani haijui maana ya samahani yani
Ah ah. Ngoja nitoe siri leo.
Jamani, mimi ninaweza kuchangia hapa.
Yeah, karibu.
ChatGPT 4o, hii version yao mpya walioitoa sasa hivi,
Ndio. Yeah, mpya kabisa.
Aha.
ambayo unaweza actually kuzungumza nayo. Hata hapa naweza kuzungumza nayo.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Ndio.
Actually unaweza kabisa kuiambia na tatizo fulani
Na nikajibu.
Ndio.
limenitokea siku fulani, najisikia namna fulani, na yule anakusikiliza anakujibu kwa feeling ile ile ambayo unamwambia.
Ndio. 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 Ndio.
Eh.
Unaniambiaje?
Asitaki, ndio maana namwambia asitaki nikatoa siri zangu.
Na
Mwenyewe kuna siku nimevurugwa, nikaweka pale ChatGPT yangu, nikamwambia hello, akanijibu hello, nikamwambia kwanza tuongee Kiswahili, akasema hakuna shida.
Yeah.
Unaona? Nikamwambia sasa nimevurugwa, akaandika ah, imekuwaje tena?
Yeah. Ehe.
Nikamwambia nimechanganyikiwa, nikusaidieje? Nikamwambia ongea, kuwa laini.
Sasa umeona hapo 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 nikukatishe, unaiambia ifanye, sio kwamba ina sense inatakiwa ifanye hivyo, like yani mpaka
Akanijibu, yani mpaka nikamwambia hebu kuwa laini. Na ndo tunachotaka binadamu,
Lakini mara ngapi
ehe, sasa
reciprocation.
unaenda kwenye huduma unamwambia mtu anakuhudumia, hebu tulia, hebu tuongee kwa utaratibu. Na yule sio mashine. Dokta naona amekaa kimya, lakini nataka
Sawa.
Na ukimwambia tuongee taratibu, anamwambia usinipangie kazi. Yeye akwambia hivyo, anakwambia nipo kwa ajili yako.
Ndio. Sasa mimi nitaongezea point yangu vizuri. Namna AI ilivyofundishwa, kuna conversations zinaendelea sasa hivi kwamba ina understand inachokisema au haina understanding. Kuna upande mmoja ambao unasema ina understand na kuna upande ambao unasema hai understand, ambao mimi ndo nipo.
Huo ndio unaonitisha mimi huo.
Na Zephania, kuna mtu anaongeza ujuzi kwenye hivi vitu kila kukicha.
Sasa Nitakupa namna ile inavyofanya kazi kidogo, alafu sasa ndo nije kwenye concept yangu ya kwa nini hai understand. ChatGPT imefundishwa kufanya kitu kinaitwa next word prediction. Ina predict ni neno gani, inabashiri neno linalofuata.
Inabashiri neno linalofuata.
Sasa katika kubashiri neno linalofuata, naweza nikabashiri neno linalofuata alafu sijui nini kimetokea. Kwa mfano, nichukue mimi sijui Kichina, si ndio? Nifungie kwenye chumba alafu nipe character zote au tunaweza kusema zile herufi zote za lugha ya Kichina kama ni Mandarin, sijui weka niwekee mle kwenye chumba. Halafu nipe sentensi za Kichina sijui zinamaanisha nini. Sawa. Halafu niambie niwe na predict, unifundishe like ni character gani ambayo inaweza ikawa inafuata kila baada ya character fulani au kila baada ya neno fulani. Kwa hiyo it doesn't matter mimi ninajua Kichina au sikijui, ila nikiwa na uwezo mkubwa wa kuleta the correct character at a time, that's what ChatGPT is doing. Kwa hiyo it doesn't understand, ila ina uwezo mkubwa wa kumimic kitu ambacho binadamu amekifanya for years. Kwa hiyo zile data zote from the internet wamescrap internet nzima toka imekuwepo, wakaweka zile human experience zote, au wanasema inaweza kuwa ni kama word model fulani, matukio yote, events zote ambazo zimewahi kutokea kwenye human history, lakini ambazo ziko online wamefeed. Kwa hiyo imelearn a lot of patterns,
Imejifunza.
imejifunza patterns nyingi, si
Imejifunza.
Haijafundishwa.
hasa.
Imejifunza.
Imejifunza,
Naomba niweke vizuri, haijajifunza, imefundishwa.
imefundisha. Sikiliza hapo hapo.
Jamani, mimi dokta amekaa kimya, mimi napata wasiwasi sasa.
No, nafuatilia.
Hapo mimi naomba kuongezea.
Yeah.
Sigmund Freud, mwana saikolojia aliyefundisha Cognitive, ubongo wa binadamu na mind inavyofanya kazi.
Ndio. Ndio.
Anasema binadamu namna yake anavyofikiri na kila kitu amejengwa na experience.
Sahihi kabisa.
Alafu unakuja kwa wanasaikolojia waliotengeneza theories za elimu na vitu vingine, si ndio?
Ndio.
Wanasema kwamba binadamu wakati anazaliwa alikuwa tabula rasa.
Ndio. Ndio.
Tabula rasa ni neno la kisaikolojia likimaanisha hakuwa na chochote kichwani kwake, si ndio?
Sawa sawa, sawa sawa.
Alipokuja duniani mazingira ndiyo yamejaza kila kitu binadamu anachokifanya, na exactly ndicho ambacho AI inafanya.
Yaka. Sahihi, sahihi kabisa. Ndio.
Unaifeed information, unaipa taarifa, inajifunza kutoka wewe, na ndio maana hata ukiwa unaingiza ile prompt kwenye AI pale ChatGPT, unaiambia nataka uniandikie kama Salim Kikeke anavyoandika kwenye Instagram yake.
Sahihi, sahihi. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Inamjua,
Umeshanielewa?
Ndio.
Au ukitaka kuchora unamwambia nataka unichoree kama Leonardo da Vinci anavyochora.
Alivyochora, ndio.
inachora.
Kwa hiyo inachora exactly kama Leonardo da Vinci kwa sababu imejifunza.
Anavyochora, imejifunza kama vile.
Sasa si ndo binadamu anavyofundishwa darasani na mwalimu?
Nitakupa mfano mwingine au ambao inaweza ikawa ni mfano mzuri zaidi. Kujifunza, kwa maana kama ulivyotolea mfano tunaleta previous experiences na ambayo ndo binadamu ndo tunajifunza hivyo. Tunachukua previous experiences kutoka sehemu mbalimbali alafu tunazitumia. Sasa namna gani tunafanya zile experiences au uzoefu mbalimbali ambazo tumezichukua ziwe na maana kwenye mazingira yetu. Umeona? Sasa AI iko limited kwenye kujua ni kitu gani kifanye kwa wakati gani. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri. Unaweza ukaandika prompt, si ndio? Ikakuletea kitu. Kile unaweza ukaona haujaridhishwa na kitu kilichokuja, ukataka ifanye tena, si ndio?
Yes.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinatokea katika kutengeneza yale maudhui, ile AI iki predict neno ambalo sio sahihi, haina uwezo wa kurecorrect on the spot. Itaenda imalize, afu wewe uiambie tena kwamba bwana pale rekebisha. Lakini mimi binadamu tunaweza tukawa tuna communicate hapa, nikasema kitu ambacho sio sahihi, kabla sijaendelea nitakicorrect alafu nitaendelea.
Rejea, yeah.
Lakini si bado ina miaka michache dokta, ndio inajifunza bado.
Ehe, ndo.
Mimi manake na si ndio?
Miaka 10 ijayo itaweza kufanya hivyo.
Ehe, sasa ngoja nimalizie alafu daktari Dr. Saika vizuri. Wapo watu mbalimbali ambao wanajaribu kutabiri kwamba mwaka 2027, mwaka 2025, wengine wanasema baada ya miaka 10. Tunaweza kusema wote wako sahihi kwa sababu hata hapa teknolojia hii ya AI ilipofika imekuwa kubwa baada ya kutoka ChatGPT 2022. Lakini watu wameanza kufanya research za AI miaka 60 iliyopita, umeona.
Miaka mingi.
Yeah.
Kwa hiyo na kwa hivi hii miaka ya karibuni tafiti zimekuwa ziko haraka sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunaweza tukategemea kwamba miaka michache ijayo tukawa na AI bora zaidi, lakini mimi siamini bora kama binadamu au kuliko binadamu. Ila hilo sikatai kwamba tutakuwa na AI systems ambazo ni bora zaidi.
Well advanced, yeah.
Yeah.
Daktari sasa inabidi aongee.
Sasa daktari, kama hizo ambazo anazisema hapa Zephania, ni zikifika hapo, serikali ina mikakati gani kuhakikisha vijana wetu hawakosi kazi, vijana wetu wanaoimba mara nyimbo zinakuwa zinatungwa tu huko na mashine na zinaimbwa kwa sauti nzuri kabisa?
Unajua hiyo discussion iko sehemu nyingi, watu wana wasiwasi na teknoloji kwamba inaweza ikawafanya kuna baadhi ya watu wasiwe na kazi. Lakini ukiangalia teknolojia tangu zimeanza huko nyuma, kila ikitokea teknolojia mpya inaleta wasiwasi kwa watu, wanakuwa na wasiwasi kwa kawaida.
Hata umeme watu walikuwa hawataki umeme, wanasema unaua watu.
Wanakuwa hawataki, lakini teknolojia mara nyingi ikija inaleta disruption, wanasema. Neno la Kiswahili nimelikosa. Alafu baada ya muda watu wanaanza kufanya ubunifu sasa. Ubunifu mara nyingi ndio unaanza kazi. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi ni kwa sababu ndio imekuja sasa, watu wana wasiwasi mwingi na wengi wanaona kwamba kazi zao zitapotea. Lakini kuna kazi zishaanza kuzitokeza mpya zinatokana na AI tayari. Kama watu hao wanaotengeneza hizo language models, kuna watu wengine ambao wanaangalia swala la ethics la hiyo ambao ni muhimu sana. Yaani hata hapa itabidi baadaye waajiri watu wa namna hiyo. Kwa sababu ukileta AI system hapa inatakiwa awepo mtaalamu ambaye atacertify kwamba hii haina matatizo yote
Yeah, sahihi kabisa.
Si unaweza ukaajiri AI kuja kulinda AI.
na kazi zingine. Well, unachosema, unajua katika dunia ya mambo ya utafiti, research, kila kitu kinaweza kufanywa research.
Tengeneza AI ambayo itakayosimamia AI nyingine. It's possible. Naamini katika upande wa research. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujafikia huko, na kuna ethics ambazo zipo kwamba AI kusimamiwa na AI mwingine, sasa kuna vigezo fulani inatakiwa iweze kuvifikia ili iweze kuaminiwa inachokifanya kwamba inakifanya sawa. Yaani kwa mfano tuseme kwamba operation yote ya binadamu hospitali ifanywe na AI na msimamizi wa AI, huko bado hatujafika. Inaweza kuwa iko robot, lakini lazima wawepo na madaktari, wawepo wataalamu ambao watakao kuisimamia ile robot isije kaja kubehave somehow sio vile walivyotaka kufanya. Lakini sisi kama serikali, chetu cha msingi ni kwamba hizi teknolojia imeshafika na hatuwezi kurudi nyuma, itakuwepo. Bahati nzuri Tanzania tuna vijana wengi sasa hivi, wakati ya miaka 15 mpaka 34 ni kama almost 33% ya population ya nchi, ni idadi kubwa. Kwa hiyo hao inatakiwa wapewe elimu mpya, wapewe na nyenzo, waweze kutengeneza systems ambazo zina uhitaji mkubwa sana kwenye ekonomi yetu, alafu waweze kufanya Tanzania iwe shindani duniani. Kwa sababu kuna vitu sisi tuna advantage navyo. Kwa mfano ukitengeneza lugha hizo wanasema large language model ya Kiswahili ambayo itasaidia systems ziweze kuzungumza kama robot yazungumza Kiswahili kama kawaida, tunaweza tuka export nchi nyingi kwa sababu Kiswahili basically ni chetu wa Tanzania.
Kabisa.
Nadhani nitakuwa si exaggerate kusema hivyo. Kwa hiyo kuna fursa ambazo zipo, na hizo fursa inatakiwa tuwatengenezee mazingira vijana ili waweze kuweza kufanya ubunifu mzuri. Yale mambo ya msingi ya kuregulate tutaangalia, lakini hatutaki kufanya regulation ili iharibu ubunifu.
Yeah, hiyo kitu kizuri sana.
Dokta, hapo umeongelea regulations, ukaongelea ubunifu. Vijana mtaani wamekuwa wabunifu.
Ni kweli.
AI ile, kwa sababu ni kumbe nimegundua mimi bwana, zamani nilikuwa najua kwamba mzungu katuletea artificial intelligence, sijui ni somehow tu unaidownload, yani ni ile ile specific.
Ndio.
Nikaja kugundua kumbe kuna ujuzi fulani ukiwa nao IT unaweza ukajitengenezea ya kwako.
Kabisa.
Sasa vijana wamejiongeza. Na vile wanachukua advantage kwamba hatuna, labda tuna shida ya ajira, soko gumu. Unamkuta mtu tu ameinvest kwenye simu yake nzuri au laptop. Ametengeneza sasa kaboti kake. Au wanaviita sio vindege. Anatungua tu anaweka 2000 na saa. Hapo ndo tunapata ile kundi la vijana tunasema wavivu, hawana kazi ya kufanya, lakini wamkuta mtu ana station yake chumbani, ndio kazi anayofanya. Lakini hiyo hiyo uwezo wa mtu kujitengenezea AI yake, yani akaimanipulate ikafanya anachotaka.
Ndio.
Tunapata vijana hawa tunawaita matapeli. Kutumia hiyo anatengeneza karoboti kake ambako kana uwezo wa kupata taarifa ya mtu, akaingia kwenye akaunti yako, akachukua anachotaka kuchukua. Tunasikia oh, mimi nina app naweza nikikupa unasoma message za mpenzi wako. Unajiuliza huyu anaingiaje kwenye simu yangu? Kijana alikaa hiyo hiyo artificial intelligence hiyo akili mnemba akaitengeneza ya kwake ifanye vitu anavyotaka yeye.
Ndio.
Serikali mnaikumbatia kama ulivyosema, kwa sababu mna vitu vizuri mmeona mnafanya. Hivi vitu vibaya, kwa sababu mwisho wa siku kitu chochote kikiwa negative kina madhara.
Ndio.
Mna kicontrol vipi? Kwa sababu kimeenea. Na Zephania anaweza akasema.
Naelewa unachokisema. Unajua sheria za yani sheria ambazo zinakataza kufanya mambo ambayo yanaendana tofauti na sheria za Tanzania ziko pale pale. Aidha ukitumia akili mnemba au utumie namna nyingine yoyote, iko pale pale. Na sisi sio kwamba tuna approve watu wanaofanya hivyo. Kazi yetu kubwa sisi ni ku build awareness kwa Watanzania, waweze kujua kwamba kuna vitu vya namna hiyo na safeguard zipi zinatakiwa zitumiwe kuhakikisha kwamba mtu asiweze kuingia kwenye system, simu yako labda kuchukua taarifa zako binafsi. Ndio maana unaona mwaka huu tumezindua taasisi ambayo yenyewe inadili tu na ulinzi wa taarifa zako binafsi na ina sheria yake. Na ile sheria ukiisoma, hayo yote unayosema hayo yako kinyume cha sheria na yana adhabu kubwa.
Okay.
Yani nitagusia pia kidogo, nadhani ilikuwa jambo zuri sana kuwa na entity maalum ya kushughulikia issue za data kwa sababu nitatoa mfano, watu tunatumia hizi ChatGPT na nini, lakini watu wengi hatusomi
Policies zile na guidelines.
nini zile policies ehe. Kwa unakuta kuna kesi moja ilitokea, ni kampuni ya Samsung, wafanyakazi wake walikuwa wana upload zile confidential documents kwenye ChatGPT.
Nyaraka nyeti zile
Ehe, alafu ikakuta zimevuja kwenye mtandao na makampuni mengine pia na access nazo.
mtandao.
Sasa ni vitu kama hivyo, maanake watumiaji pia inabidi waambiwe kwamba kuna vitu ambavyo unaweza uka-upload au ukatafuta namna kama ni kampuni ikatengeneza solution yao wenyewe ambayo iko inatumika ndani ya kampuni husika bila kuwa na hiyo kutegemea hizi tools ambazo tayari ziko accessible na watu wengine na inaweza ikafanya taarifa zile.
Teknolojia za wengine.
Kwa hiyo ikija kwenye swala la vijana kama kawaida, ubunifu ndo kazi yao. Kwa hiyo nadhani kwa sababu daktari amesema kama hivyo sheria zinabaki pale pale, nadhani kama kwenye Cyber Security Act sijui kama ilizungumzia mambo ya akili mnemba kwa ile 2020, sina uhakika sana, lakini nadhani ndo zinaweza zikaenda huko pia, na regulation kama alivyosema zitaendelea kuwepo.
Mimi nafurahi sana kwamba uwepo wa taasisi ya Dokta kuhakikisha kwamba na sisi tuko sambamba na mataifa mengine, kwamba tunafahamu kwamba ipo na tunaitizama na tunatizama inakwenda wapi badala ya kuiacha tu iende kiholela, kwa sababu mimi kama nilivyosema wasiwasi wangu mkubwa sana ni siku moja nije hapa ofisini nikute kuna mtu amekaa amefanana na mimi na anazungumza kama mimi.
Kuna nchi ziko hapo tayari. Yeah, nadhani niliona, yeah.
Ndio hicho.
Well, hiyo ni exaggeration kusema kweli. Hakuna nchi ambayo imefikia katika haya mambo, kwa sababu ndio mambo niliyosomea degree ya tatu. Katika mambo ya akili mnemba kuna vitu ambavyo imeweza kufikia, alafu kuna vile unavyoona kwenye sinema. Sasa tu separate na hivyo vitu.
Hivyo vya kwenye sinema ndio vinatutisha kwa sababu inasema ndio siku moja tutafika huko.
Reality,
Itakuwa hivyo.
labda nijaribu kuelezea kitu kimoja. Kwa mfano, ngozi ya binadamu ina vifaa ambavyo viko naturally kama 19,000 hivi, ambavyo hizo ndio inasaidia moto ukiweka nyuma hata uone, najua huu ni moto na nini. Yaani mwili wa binadamu una kompyuta yenye nguvu kubwa sana ambayo robot yoyote hajawahi kufikia kuwa nayo mpaka sasa hivi. Yaani tuna limitation ya kitaalamu kwamba yani ni ngumu kuwa na kompyuta ndogo yenye uwezo wa kufanya vitu ambavyo mwili wa binadamu unaweza kuvifanya. Hatujafikia huko. Hizo ndo limitation. Theoretically, unajua sinema inatengeneza imagination. Vitu vingi vya kwenye sinema vinakuwa sio vya ukweli, ni imagination. Ukija kwenye uhalisia, kuna limitation ya kitaalamu, kuna limitation ya storage. Yaani kwa mfano hizi simu ndio zina uwezo kufanya kazi kubwa, lakini bado tuna sehemu ya kufanya utafiti ya betri. Hatujaweza kuwa na betri ambayo inaweza kukaa mwaka mzima. Sisi binadamu chakula si ndio kinatupa nguvu? Mashine lazima ziwe na betri. Sasa itakaa muda gani? Storage iko vipi? Computation yake iko wapi? Na eneo sasa ukimtengeneza robot kama Salim, maana yake atakuwa na mwili kama wako. Sasa hiyo kompyuta utaiweka wapi? Hizo nyaya nyingi za unajua neurons za binadamu ni very complex system. Utazitengeneza vipi? Kwa hiyo tuna matatizo ya size, tuna matatizo ya ukiweka kompyuta kubwa joto litakuwa inazalishwa kubwa, cooling na vitu vingine. Kwa hiyo nafahamu kwamba huko mbele, kwa mfano tukipata material mpya zinazoweza kusaidia kutoa hizo tabia zinazotakiwa, tunaweza tukafikia huko, lakini sasa hivi bado.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi sana.
Kwa sasa hivi bado kuna limitation bado.
Kazi yako iko salama Temi, narukia.
Sawa, hiyo ni nzuri kabisa, lakini natamani tuiongelee pia hii AI kwa maana akili mnemba katika level ya chini kabisa ambayo tuna interact nayo kila siku. Uwezo wa kuandika emails, uwezo kwa maana ya barua pepe, uwezo wa kukuboresha. Siku hizi wanafunzi wengi ukiandika, niliwahi kuuliza hilo swali kwenye moja ya posti yetu kwenye mtandao wetu wa kijamii kuhusiana na ChatGPT, wanafunzi wengi walisema ni mkombozi wao. Kwa nini? Kwa sababu anaingiza swali pale, anaikomandi imsaidie kutafuta jibu, inamjibia, anakopi na kupesti, anakwenda kuandika kwenye mtihani. Haya ni madhara mengine ya AI kama mtu anashindwa kuyatumia sawa sawa.
Sio madhara.
Ni madhara kwa sababu moja, unapokwenda kuiomba ikusaidie, unapaswa kurudi chini, uboreshe kile. Sasa mwanafunzi mwingine anakopi kama kilivyo, ndo anaenda kupaste.
Ngoja dokta sasa,
Sio madhara kwa sababu moja. Unajua hofu iliyokuwepo kuhusiana na hizi teknolojia ni hofu kama unadhani unaikumbuka Salim wakati ilipogunduliwa calculator. Walisema basi ndio hesabu tena imeshakufa. Kinachotakiwa ni kwamba sasa hivi ukitaka kumpima mwanafunzi kujua kama ana uwezo au ana uwezo, inatakiwa uzungumze naye.
Okay.
Face to face. Sio kwa kutumia karatasi.
Safi kabisa.
Kwa kutumia karatasi of course sasa teknolojia zipo na hatuwezi kurudi nyuma kusema kweli jamani. Sije tukafikiri kwamba tunaweza tukafika kwamba ChatGPT haitakuwepo au capability haitaongezeka. We are katika dunia ambayo tayari tupo hapa. Ila namna sasa ya kufanya assessment ya wanafunzi, the best ya sasa hivi ni kuzungumza naye face to face. Analeta hiyo kazi yake, unaweka chini, unaanza kumuuliza, kuprobe maswali. Na kuna nchi ndio wanafanya siku zote hivyo.
Yeah.
Namna hiyo.
Mimi nilisoma Ukraine. Ukraine mitihani yote ni face to face.
Hakuna mambo ya kuandika kwenye karatasi.
Unaandika kama kawaida, lakini marks unazipata kwa
Nitajazia hapo.
Ukienda kuzungumza na lecturer.
kuongea. Ndo ataweza kuprobe kilichokuwa kichwani.
Yeah, nitajazia hapo pia. Mimi nitaongelea sasa upande wa madhara yanakuja wapi, kwa sababu umetolea mfano wa wanafunzi, lakini mimi na mfano wa wafanyakazi wa kampuni fulani ambao ilikuja concern tu kwa sababu huwa anajishughulisha kwenye shughuli za kufanya awareness pia kuhusu akili mnemba. Anasema wafanyakazi wanaenda field, halafu inabidi waje waandike report kuhusu kilichotokea kule field. Sasa mtu anakuja ana prompt kwenye ChatGPT. Kwa hiyo ile report inayotoka pale unakuta hayuko vizuri kwenye ku prompt au kuandika prompt ambayo iko very detailed kuisaidia ile ChatGPT kutengeneza relevant response.
Yeah.
Sasa issue inakuja wapi? Mtu ameenda kwenye field kule, amekutana labda na changamoto fulani au amejifunza vitu fulani au amekutana na idadi kadhaa ya watu waliohudhuria. Akija kwenye ile ripoti yake hivyo vitu haviko included.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hajaweza kuviambatanisha na pengine na swali lake au na ile prompt yake. Kwa unakuta inakuja kesi ya ile kutoku review tena. Kwa mtu unakuta ana submit report. Sasa yule supervisor ile kampuni, ile kitu msimamizi ikawa inamsumbua ile.
Msimamizi.
Kwa hiyo ikabidi atafute namna ya kufanya kuwapa uelewa namna gani watumie limitation za hiyo AI ni zipi na wanaweza wakaitumia kwa mambo yapi na mambo yapi inabidi wazingatie vitu ambavyo wanakutana navyo kwenye sehemu ya kazi au kwenye mambo ambayo wanayafanya pia.
Yeah, na kitu hicho alichokiongea daktari muda ule kwamba kuna AI ambayo inaisimamia AI. So kuna AI nyingine ambazo zimetengenezwa zinapima plagiarism ya AI nyingine. Kwa ukiweka text yako pale ambayo umeichapa kwenye ChatGPT inatambua hii hapana hii.
Inakwambia hii umetoa wapi? Bwana, asanteni sana. Dokta, najua una shughuli nyingine, kwa hiyo tunaomba tukuruhusu uende.
Ndio. Nashukuru sana.
Asante sana kwa uwepo wako hii leo. Tumejifunza mambo mengi sana hapa.
Asante sana.
Kuna mtu anaitwa Ali Mbaga amesema, ameandika hapa kwenye YouTube, amesema leo nimejifunza sana. Kwa hiyo nashukuru sana Dr. Masaga na Zephania, asanteni sana kwa kuwepo hapa.
Asante sana Salim.
DJ Treza ni wa ukweli huyu jamaa.
92.1 92.1 Crown FM, Dar es Salaam.
Like it. Yeah, I know you gon' like it. Yeah.
DJ Treza.
Like it.
Sio ndo maana sina wasiwasi, sina hofu mitombozi wa shughuli. Sio ndo maana sina wasiwasi, sina hofu mitombozi wa shughuli. Na kate zivesi bila wasiwasi, takaza mpaka mwisho, labda nife kesho. Hicho ngoma ndo mjomba, ushindi lazima. Hicho ngoma ndo mjomba, ushindi lazima. Moyo chuki utaipenda, utaipenda, utaipenda.
92.1 Crown FM Zanzibar.
Kama mapenzi wanasema ni wawili mama, maneno sijifanya tukaachana, na maana mimi nakupenda sana.
Hii ni Crown FM.
Alinisema unapokwenda nitakwenda mama, kama ukiwa mbele niko nyuma mama, tuende wakujue baba na mama. Mapenzi kama zamani, kuniliwaza chumbani, kesho maneno mtaani. Mapenzi ni wewe na mimi, sio unanipenda darling, tufunge na ndoa za maisha na mama Mola kutunze kama neno zuri la imani, ya Rabbi Mola kulinde mama.
Msiba ndo